Michezo ya asili hapa nchini imekosa mvuto kutokana na wadau mbalimbali wa michezo kutoyapa kipaumbele, lakini kwa meneja wa masoko wa kampuni ya Nzagamba kwake ni tofauti. Yeye anaahidi kuwa mdau wa michezo ya asili hapa nchini.
Na bia hii kwa kweli haitoenda kudhamini vitu vya kisasa, sijui Bongo Flava na vitu kama hivyo. Haitokaa ifanye kitu kama hicho. Tutakwenda kwenye vitu vya asili. Kwa hiyo hiyo ni napenda nikuhakikishie kwamba siku za mbeleni usishangae kuona Nzagamba ikaingia kwenye vitu ambavyo unavitamka sasa hivi.
Meneja masoko wa kampuni ya Nzagamba anasema kampuni yake imeanzisha promosheni ya watumiaji wa kinywaji cha Nzagamba katika kanda ya Ziwa, ambapo washindi watazawadiwa ng'ombe na zawadi zingine.
Itatoa jumla ya ng'ombe watatu kwa washindi wetu watatu. Sawa, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna washiriki kutoka mikoa mitatu. Kutakuwa kuna washiriki kutoka Simiyu, kutoka Mwanza na kutoka Geita. Lakini kutoka kila mkoa atatoka mshindi mmoja ambaye atajishindia ng'ombe dume, au kwa Kisukuma tunasema ni Nzagamba.
Nzagamba ni neno la Kisukuma lenye maana ya ng'ombe dume. Kampuni ya TBL jijini Mwanza imekuwa ni kampuni ya kwanza hapa nchini kuanzisha kinywaji hichi cha asili kwa kuzingatia taratibu zote za kitaalamu katika kuandaa kinywaji hicho. James Lerombo, Star TV,